Sasa leo nimekuja na somo zuri ambalo litakufundisha namna gani ya kuweza kujisaidia katika hizi changamoto za mifupa na maungio. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuka na changamoto hizi za mifupa na maungio. Nimekuwa na kesi nyingi sana na mezani kwangu kuna kesi nyingi sana za changamoto za mifupa na maungio. Asilimia kubwa kesi tulizonazo pale ofisini ni kesi zinazohusiana na watu wenye umri mkubwa. Tatizo hili la mifupa na maungio asilimia 90 linawapata watu wenye umri mkubwa kuliko umri mdogo. Kwa hiyo kesi zilizopo kwa sasa nyingi ni za watu wenye umri mdogo, lakini kutokana na lifestyle ambayo watu tunaishi wa Afrika au watu wote katika ulimwengu tunaishi, tunakula vyakula artificial ambavyo si natural. Zamani tulikuwa tunakula vyakula natural na vilikuwa vinatusaidia kujenga afya zetu na kujenga na kutuongezea vitamini ambavyo vingesaidia mwili kujijenga wenyewe. Sasa hivi tunakula vyakula ambavyo vina makemikali mengi, vimesindikwa viwandani, vina miaka mingi, vina miezi kadhaa, vina siku nyingi. Kwa hiyo tunakula vyakula ambavyo vinaenda kujenga sumu na baada ya kujenga mwili, tunaenda kuharibu system zetu za kinga, tunaenda kuharibu mfumo wa vitamini, tunaenda kuharibu mfumo wa tishu laini za ngozi na kuharibu pia viungo muhimu kama moyo, mapafu, ini, figo na kadhalika. Kitu gani cha kufanya sasa ni kwamba ukibaini kuwa una dalili mojawapo kati ya hizi nitakazozitaja. Moja, kiuno kuuma sana. Kama unapata maumivu ya kiuno, ase jiangalie. Ikiwa ni maumivu ya muda mrefu, hebu anza kutafuta namna gani ya kuweza kujitibia. Lakini kama unapata maumivu katika joint, aidha katika viwiko, kwenye joint za miguu, kwenye sehemu zozote zile unazohisi maumivu kwenye joint, kuna asilimia kubwa za gegedu kuharibika, cartilage kuharibika, uteute kupungua. Hivyo utakuwa na tatizo hili la mifupa na maungio. Kwenye maungio uteute au cartilage zikipungua, na maana utakuwa na tatizo la mifupa na maungio. Vivyo kwenye kiuno, kutoka kwenye kiuno hapo ukipanda juu kidogo tunakutana na uti wa mgongo. Uti wa mgongo nao ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana. Tumeona watu wengi wanaenda India kufanyiwa upasuaji, gharama nyingi sana zinatumika pale, si chini ya milioni 20. Kwa mtu wa kawaida, uwezo wa kawaida hauwezi kumudu, hilo linajulikana. Ndio. Kwa hiyo kitu gani cha kufanya? Kula vyakula asili na vyenye nyuzi nyuzi, vyakula vinavyoongeza madini ya calcium na madini ya zinki ili vikajenge mifupa. Madini ambayo nimeyataja calcium, lakini madini ya zinki ni madini ambayo yanajenga mifupa na kuimarisha mifupa, hivyo kukufanya uwe na nguvu katika mifupa yako. Binadamu au mtu anatembea kulingana na ubora wa mifupa yake na kulingana na uimara na mpangilio wa mifupa. Ikiwa kwenye mifupa kutakuwa na mpangilio mbaya au mbovu, huwezi kutembea. Kwa mifupa ndio imebeba miili yetu. Dashboard yote unaiona hii ni kwamba imebebwa na mifupa. Kwa sasa hapa ndani ya hii video ninaenda kutoa elimu namna gani sasa ya kuweza kujisaidia. Nina dawa ambazo nimekuandalia. Hizi dawa ukizitumia utaweza kuondokana kabisa na maumivu ya changamoto za mifupa na maungio. Aidha unasumbuliwa na kiuno, mgongo, shingo inakuuma, katika joint pia unapata maumivu, labda uti wa mgongo, yaani changamoto zote unazozijua za mifupa, hizi dawa zinaenda kusaidia. Kuna dawa aina tatu ambazo utapatiwa. Ya kwanza inaitwa Astro Extra, nafikiri utaiona hapo katika hii clip. Na dawa ya pili inaitwa Guzo Joint, pia utaiona kwenye hii clip. Na dawa tatu inaitwa Zaminoc. Kwa hiyo kwenye hii Astro Extra kazi yake ni ipi? Nimeongelea mwanzo kuwa kuna madini ya calcium na madini ya zinc ambayo huongeza ukuaji au ukomavu katika mifupa. Kama utatumia Astro Extra inaenda kurudisha madini ya zinc kwa haraka, lakini pia inarejesha madini ya calcium kwa haraka. Hivyo inafanya mifupa yako, kama kulikuwa na hitilafu yote katika mifupa, mifupa yako itengamae na iwe vizuri zaidi. Lakini pia inaenda kufufua mishipa midogo midogo ambayo kazi ya mishipa hiyo katika mifupa, mifupa imezungukwa na mishipa midogo midogo. Na kazi ya hiyo mishipa ni ipi? Kazi ya hiyo mishipa ni kusafirisha taarifa moja, ambayo mishipa ya neva hiyo, lakini pia ni kusafirisha chakula, madini ya zinki yakaingia kwenye nini? Kwenye mifupa, ili mifupa iwe na ukomavu, mifupa ijitegemee yenyewe. Lakini nje napo pia inaenda kuongeza asilimia kubwa ya kuimarisha gegedu katika viungo. Na hiyo hii bidhaa ya pili, Zamino.
Zamino sasa kazi yake kubwa ni kuboresha gegedu na kuongeza uteute kwenye maungio. Kwa wewe ambao unapata maumivu kwenye joint, aidha ukikunja kiungo hivi unasikia kuna milio inatoka. Pale baba, ukiendelea kukaa hivyo mama, kwamba kiungo chako au maungio yako yataendelea kusagika na baadaye utakuwa huwezi kukunja mkono au kukunjua tena. Lakini kwa wale ambao wanashindwa kuinama, akiinama kidogo maumivu yanakuwa makali zaidi. Ukitumia hii product ambayo nimeisema hapa, Zamino pamoja na Extra Extra, inaenda kuongeza uteute, lakini kufanya uti wa mgongo ambao umebeba kiasi kikubwa cha, yani kiasi kikubwa cha kilo nyingi, ina maana inafanya uti wa mgongo wako uwe imara na kuepuka yale magonjwa ambayo yanapata watu wengi. Nimesema watu wazima ndio wanapata tatizo la mifupa na maungio. Kwa hiyo ukinywa hizi product kwa jinsi ambavyo inatakiwa, unaenda kuimarisha uti wa mgongo. Hata ukiwa mzee huwezi kupata ugonjwa wa kuinama, kwa sababu unakuta watu wengi wanatembea kwa kuinama hivi, unakuta kuna pingili zimepinda. Nafikiri unanielewa vizuri, pingili za mgongo zinakuwa zimepinda au zimekatika kabisa. Katika kukatika, unakuta mtu anatembea hawezi kuinama, hawezi kunyenyuka, kazi yake ni kuinama hivi na kutembea ndio hivyo hivyo. Kwa hawa watu wengi unakuta ni watu wazima na mifupa yao inakuwa imepinda au imevunjika, ya inayoshikilia uti wa mgongo. Kwa hapo kunakuwa na athari kubwa. Kwa sasa, kwa nini upate hizi hali zote hizi wakati dawa zipo? Na kwa nini usitumie dawa? Lakini nimalizie hii dawa nyingine ya tatu ambayo inaitwa Zamino. Hii Zamino wanatumia watu aina tofauti tofauti. Kwanza moja, inaenda kuimarisha mifupa, misuli. Kumbuka nimeelezea mifupa, nimeelezea misuli, mishipa inayozunguka mifupa, lakini nimeelezea uteute na gegedu, si ndio? Lakini kwenye hii dawa ambayo inaitwa Zamino inaenda kuimarisha misuli inayozunguka mfupa. Msuli wako utakuwa na nguvu. Kuna watu ambao wana ile changamoto ya misuli kukaza. Asilimia kubwa utakutana na kesi hizi kwa wachezaji wa mpira wanaofanya mazoezi makali ya kukimbia, mazoezi ya kuinama na kadhalika. Wanapata misuli inakaza kabisa, hawezi tena kunyanyua mguu wala kufanya nini. Kwa hiyo hii hapa Zamino inafanya kazi kwa watu ambao misuli yao inakaza. Lakini kwa wewe ambaye bado hujapata hiyo shida, ukinywa hii dawa ni kwamba unajiweka sawa na huwezi kupata tena shida hiyo. Misuli yako inakuwa na nguvu, lakini unajitibia. Nafikiri hapo naeleweka vizuri. Kwa hizi product kwa pamoja inapatikana dozi, unapata dozi zikiwa chupa tatu, ambayo ni Astro Extra, Uzo Joint pamoja na Zamino. Unapata dozi hii ambayo ukitumia mambo yatakuwa vizuri, changamoto za mifupa unaagana nazo. Karibu sana, na kama mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, nikusihi kusubscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zangu na taarifa za channel hii, kwamba tukiupload video yoyote ambayo inahusiana na mambo ya afya, uwe wa kwanza kuipata na kujifunza zaidi na kuwaelimisha watu walio karibu nao.